Ziko juu sana, lakini ubora wako wa kuifanya Simba kuweza kupata matokeo chanya ni mkubwa sana. Mchezaji hatari nchi hii ukikutana naye ambaye hana takwimu ni hatari, ni Kibu Dennis. Yaani takwimu zake hana nzuri, ila ukitaka ujue ni wa moto, kutana naye. Kibu si ana magoli mengi, ila ukitaka ujue shughuli yake kutana naye, ndio utajua Kibu ni nani. Amini ninachokwambia. Kibu huyu kwani hajafunga muda mrefu, lakini anapokutana na Yanga shughuli yake inakuwaje? Akikutana na timu nyingine shughuli yake inakuwaje? Hana takwimu, lakini fomu yake. Kuna msimu kuna baadhi ya watu mpaka walitengenezwa kumsema Kibu Dennis. Nilibaki peke yangu. Nikasema Kibu hata kama hajafunga goli, si ndio? Haya masuala ya mikataba yake na Simba, kuna watu walikuwa wametengeneza zengwe kabisa kwa ajili ya Kibu Dennis. Nikasema hapana, hata kama hajafunga, fomu yake mnaionaje? Na ni hapa mfano Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, alikuwa MVP, alikuwa na goli ngapi? Alimzidi Mayele.
Napumzika.
Lakini ubora wake uwanjani ulikuwaje?
Huko
Ndo ambacho bodi kamati ikaona hii Yanga unbeaten 49 hizi, kuna mtu anaitwa Yannick Bangala Litombo, wakampa MVP na hawakukosea. Hawakukosea. Kwa fomu ambayo alikuwa nayo Kibu Dennis, si ndio? Ni faida tosha sana kwa mnyama Simba. Na maana yake unapokwenda kucheza na Simba unajua kuna mtu anaitwa Kibu. Uwe naye makini. Ana nguvu, anatafuta nafasi, anakaa kwenye nafasi. Wewe jichanganye uone. Si umeona Arabu wamechanganya hapo jana. Wakabana bana, wamekuja kama alivyocheza MC Alger vile vile. Lakini wakakutana timu ambayo inatafuta nafasi na kukaa kwenye nafasi. Wanakulazimisha ufanye makosa. Uwezi ukafuzu robo finali kama una washambuliaji mayai, uwezi. Uwezi. Kwa sababu ukiangalia msimu mmoja kati ya kitu kingine ambacho kimewafaisha Young Africans, watu hao wa mbele wale walikuwaje? Sawa, wana upambanaji, wanatafuta nafasi kwa mbinde, wanalazimisha kufanya makosa. Tazama Simba kwenye mechi yao, wampata set play ngapi? Za kutosha tu. On target zimepigwa ngapi? Za kutosha. Maana yake nini? Walikuwa wanawalazimisha. Kwa sababu wana watu wenye mabavu. Si ndio? Una mtu kama Ateba, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una mtu kama Kibu Dennis, kunyang'anya mpira kwake ufanye kazi. Una Mpanzu afu na roboti Dinchale huwa. Jichanganye kwenye space kakupasua. Kwa wamekuja kwenye mfumo kidogo, na hii soka bahati mbaya ni yale ambayo nayasema sasa. Kocha Fadlu Davids anajua hawa watu lazima nikawalazimishe wafanye makosa kivyovyote vile. Lengo lao ni moja tu, si ndio? Lengo lao ni moja, wakipata sare wamekwenda kuongoza kundi sasa na kwenda kulazimisha. Na ndio maana kuwa na vitu vitatu. Kocha Fadlu Davids, kocha wa kisasa kabisa, kataza, kumbusha, elekeza. Kibu na kujua we ni mtu wa kulazimisha, mbona ulazimishi? Ateba, wewe una uwezo mzuri wa kukaa na mpira katikati ya miguu, mbona ufanyi? Sawa, Mpanzu sitaki huo ujinga, mpe kidali wewe mwenzio amalize kazi. Akafanya, akampa kidali pa Kibu Dennis. Kibu Dennis akarudisha nini kelebu, nini kimetokea? Imo mpira kati. Maana yake nini? Una watu. Ndio maana nasema Fadlu Davids, mbali na kwamba kikosi cha Simba sio kipana kwa maana kwamba kuwa na idadi kubwa ya wachezaji bora ambao wanakaribiana, lakini ni kocha bora kimbinu, kiufundi na kidiscipline, na hata selection yake ya kikosi. Wewe subiri uone mechi ya Simba na Yanga ijayo, itakuwa ngumu vibaya mno. Amini ninachowaambia.
Tarehe 13 tarehe 8.
Wewe subiri uone na tuombe wale watatu wawepo mbele kule. Hata kama ikitoka imefungwa, lakini shughuli yake sio ndogo. Shughuli yake sio ndogo.
Sio ndogo. Watu wanasema Mpanzu ameanza kuwa na asili ya uchoyo fulani, agawi pasi
Moja kati ya kitu ambacho Mpanzu anachokitafuta ni kupata ufunguo wa kufunga. Siku akifunga Mpanzu, haya yote yanayosemwa haya yatapotea, haya. Haya yote yatapotea akifunga, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri kwangu ninachokiona, na ndio maana hata kocha Fadlu Davids alisema kwa sababu fitness yake bado haijawa bora, hakuwa na muda mwingi wa kucheza, ndio maana nampa dakika chache. Jana akacheza dakika ngapi? Na ameassist. Mara gari ishaanza kuwaka, sitaki kesi. Gari ishaanza kuwaka, sitaki kesi. Ligi kuu inarejea tarehe 5 kwa timu za Simba na Yanga, subiri uone. Punde si punde utakuja kuona. Amini ninachowaambia. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona, Young Africans kumkosa Maxi imewaumiza sana.
pakubwa sana.
Maxi Nzengeli mpia msimu uliopita alikuwa ni sawa na mwanafunzi ambaye form 1 Amejiunga mwaka wa kwanza, kila mtu wa form 4 anamtuma kazi. Kila mtu wa form 4 anamtuma kazi. Sasa hivi Yanga wa mtu wa kumtuma kazi unamtuma nani? Kwa hiyo ubora wake ambao alikuwa nao msimu uliopita, msimu huu ni moja kati ya sababu ambayo Young Africans imewacost kupitia haya yote. Msimu Max Nzengeli pia amekuwa hayupo katika ubora.
Anguko la Yanga linachangiwa na Nzengeli.
Mbali na injury ambayo imezipata, lakini kazi kubwa sana ambayo aliifanya msimu uliopita, msimu huu imekosa backup. Maanake kama alifanya kazi 100%, maanake inabidi 50 msimu huu agawane. Na nani sasa? Ndio huyo hayupo. Viungo wa kabaji Young Africans, ukimtoa Aziz nani Dr. Khadidi, hakuna mwingine. Unategemea nini? Maanake hawa watu walilewa sifa kiamini kabisa kikosi kipo fiti kale kiti, wala hakuna shida. Mwisho wa siku ndiye haya. Anatoka Aucho anakuja kucheza nani? Kuna muda unaona Young Africans baadhi ya wachezaji wanacheza wakati wana majeraha. Manake walioko huko nje hawaaminiki kama bodaboda. Unategemea nini? Unategemea nini? Ndio tatizo hilo.
Tumalize na ile Ambokile. Pengine ni wakati sahihi wa ile mijadala ya mashabiki kwamba Yanga Afrika wajifunze kwa Simba kuweza kucheza michezo ya klabu ya kombe la kimataifa, lakini pia kuweza kufuzu kunako hatua ya robo finali.
Hapana, siwezi kuunga hoja mbovu kama hiyo kwamba Young Africans ijifunze kwa Simba. Hapana, inajifunza nini?
Kaingia robo mara 7 lakini.
Sawa, hakuna shida. Unajifunza nini kwa Simba? Unajifunza nini? Kuingia robo finali? Hapana, jambo la kawaida sana. Nitakuwa ni mtu wa ovyo sana nikisema Young Africans ijifunze kwa Simba Sports Club. Inajifunza nini? Wewe una robo finali zako zote hizo, hujawahi kufika finali, hujawahi kufika nusu finali. She kweli? Yaani kweli kabisa Yanga ijifunze kwa Simba. Kwa kitu gani?
Namna ya kuamua mechi muhimu.
Hakuna. Kwani Young Africans msimu uliopita ambao wanakwenda finali walijifunza kitu kwa Yanga, kwa Simba?
Si mara moja sasa.
Hakuna, hata kama mara moja. Wewe umeenda mara 6, mwenzako mara moja tu.
Takwimu zinasema
Sikiliza. Takwimu unaishia pale pale. Na kuuliza wewe Sanga, una mwanao analisiti kila siku form 4 mara 5 mfululizo. Unajisikiaje?
aibu.
Aibu eh? Haya, mimi nje jifunza kwako mwanao ambaye anafeli kila siku. Wakati mimi mwanangu mara moja tu kaenda chuo kikuu, wewe bado yuko form 4. Najifunza nini? Haiwezekani. Tuache hizi akili ambazo nikasema si nizungumze kwa lugha gani? Lakini Young Africans haina kitu cha kujifunza kwa Simba. Eti kwa sababu ya robo finali 5 si 6? Hapana. Hii Yanga robo finali moja imeenda finali. Simba ndio ijifunze kwa Young Africans. Young Africans imepataje medali ya Confederation Final? Unanipata ninachosema? Mimi niko tofauti na watu wengine. Ni maamuzi yangu na ndio ukweli. Uwezo ukajifunza kwa mtu ambaye amefeli. Sawa? Hata Rose Muhando alisema nenda kwa jifunze kwa walioshinda. Walioshindwa wana maneno mengi. Ndio hawa Simba sasa. Hajifunze kwa tu sisi kwa kitu gani? Epuka vikao vya wapumbavu. Ndo haya.
Vipi ipo?
Epuka vikao vya wapumbavu. Walioshindwa wana maneno mengi. Ameimba mamangu Muhando pale. She, Young Africans kajifunza kwa Simba kwa kitu robo finali ndio mafanikio? Haiwezekani. Hii ni aibu ya nchi. Unapoona mtu mzima anazungumza maneno kama haya kwamba Young Africans ijifunze kwa Simba, hii ni aibu kubwa. Huyo mtu hapaswi kusikilizwa hata kidogo.
Hata kidogo.
Inajifunza nini? She, hawa watu, tajiri mwenye mafanikio ya CAF, tajiri mwenye mafanikio ya CAF ni GSM.
Anaweza kuwa na hoja.
Ana medali mezani kwake pale. Medali anayo. Mo anayo. Mo ana medali ya CAF. Unaniangalia nini?
Kwa maana hiyo ni Simba wajifunze kwa Yanga.
Simba ijifunze kwa Young Africans. Yes, kufika finali. Ila Simba iifundishe Young Africans kwa kuchukua ubingwa.
Unawashangaa?
Yes. Sikiliza. Simba ijifunze kwa Yanga hadi ifike finali. Simba iifundishe Yanga kuleta ubingwa Tanzania. Lakini sio Yanga ijifunze kwa Simba kuisha robo finali. Hapana, huo ni upuuzi wa kupindukia. Haiwezekani. Siungi mkono hoja ya kijinga mimi hata siku moja. Ndio mimi naitwa Chuma cha Mjerumani. Ibrahim peke yangu, niko peke yangu Tanzania. Ni mmoja tu Ambokile.
Shukrani sana.
Shukrani pia.